Karibu katika episodi ya pili ya Mchungaji wa Giza. Kama hukuona sehemu ya kwanza, bonyeza kipopu kinachojitokeza upande wa juu kulia ili kuona sehemu ya kwanza. Mara ya mwisho tuliishia hapa wakati Baraka anatekwa na mchungaji Jotham Kichawi na kujikuta akitoa ushuhuda ambao ulikuwa kama ni wa kimkakati fulani hivi, kwani nyuma yake kulikuwa na nguvu ya giza ambayo inamsukuma atoe ushuhuda huo. Sasa kabla sijaendelea, nataka nikupe historia fupi ya kwamba ilikuwaje Jotham alivyoanza kuingia kwenye uchawi wa nguvu za giza kabla ya kuwa mchungaji maarufu. Miaka mingi kabla ya kuwa mchungaji maarufu, Jotham alikuwa kijana maskini wa kijiji kidogo cha Nyarugusu. Baba yake alikufa alipokuwa mdogo na mama yake aliugua kwa muda mrefu. Jotham alikuwa akiona mateso kila siku, njaa, dhuluma na kudharauliwa na wanakijiji waliomwona kama mzigo. Akiwa na umri wa miaka 17, mama yake alikufa mikononi mwake. Kabla hajafariki, alimwambia, "Jotham, tafuta nuru ya Mungu. Usiruhusu chuki ikukamate." Lakini Jotham alikuwa na hasira. Alipiga magoti usiku huo na kuomba, si maombi ya upole, bali ya hasira. Mungu, ikiwa kweli upo, kwa nini umeninyima kila kitu? Nipatie nguvu, nipatie heshima. Lakini majibu hayakuja.
Why?
Usiku mmoja, akiwa msituni akikata kuni, alikutana na mzee wa ajabu, mtu ambaye hakuonekana kama wa kijiji chochote. Alivaa mavazi meusi na macho yake yalimetameta kama shaba iliyoyeyuka. "Kijana," mzee alisema, "ninaweza kukupa unachotaka. Utajiri, heshima, hofu ya watu wote." Jotham alisitasita. "Unataka nini kutoka kwangu?" aliuliza. Mzee akatabasamu, akatoa chupa ndogo ya shaba iliyojaa kitu kama damu. "Agano dogo tu," alisema. "Chukua hii, kupa tone lako la damu ndani, na uahidi kutumia nguvu zako kusambaza jina langu. Kwa kila mtu utakayeponya, mimi nitakupa zaidi." Jotham alihisi baridi ikipita mwilini mwake. Alikumbuka maneno ya mama yake, lakini akayapuuza. Alichukua kisu, akajikata kidogo na kumwaga tone la damu kwenye chupa. Usiku huo, aliona ndoto ya kwanza. Aliona sanamu kubwa yenye pembe na macho mekundu ikimpa mkono. "Karibu, mtumishi wangu," sanamu ilisema. "Kuanzia leo, watu watakuita mponyaji." Asubuhi yake, kijana mmoja aliyekuwa amelala kitandani kwa siku nyingi akiumwa alikuja kumtembelea Jotham. Jotham, kwa hofu na shauku, aliweka mkono wake juu yake na kumtaja mzee wa msituni kwa jina alilopewa ndotoni. Ghafla kijana huyo akapona, akainuka na kupiga kelele kwa furaha. Habari zikasambaa haraka. Watu wakaanza kumheshimu Jotham. Walimpa zawadi, chakula na fedha. Kila muujiza uliomfanya afurahi, lakini usiku ndoto zake zikawa za kutisha zaidi. Aliona kivuli kikikua kila mara, kikidai kafara za damu mara kwa mara. Ndipo alipoamua kuanzisha kanisa, akisema kwamba ataitumia dini kuficha nguvu zake.
We are here to bring light to this world, to spread hope among our people.
Lakini ndani yake hakuomba kwa Mungu wa mbinguni, bali kwa yule aliyekutana naye msituni. Na kadri miaka ilivyopita, Jotham akazidi kuwa tajiri na mwenye nguvu, lakini roho yake ikazidi kuwa mweusi. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi wa historia fupi ya mchungaji Jotham. Okay, sasa tunaendelea na pale tulipoishia sehemu ya kwanza. Baada ya kisa cha Baraka kuponywa, kijiji cha Nyarugusu kiligeuka kitovu cha mahujaji kutoka maeneo ya mbali. Kanisa la mchungaji Jotham likawa la kifahari zaidi. Sasa lilikuwa na televisheni za ndani, vyombo vya muziki vya kisasa na walinzi wenye bunduki. Watu waliendelea kufurika, wakitoa mali zao kwa imani kuwa ndoto zao zitajibiwa. Lakini si kila mtu aliamini. Miongoni mwa watu hao alikuwepo mwanamke mmoja, Neema, dada yake Baraka. Tangu Baraka aponywe, hakuwahi kurudi nyumbani. Alipojaribu kumwona, walinzi wa kanisa walimzuia. Kila mara alipompigia simu, Baraka alizungumza kwa sauti isiyo ya kawaida, baridi na ya kutisha. Siku moja, Neema aliamua kuchunguza zaidi. Alienda kwa mzee wa kijiji, Mzee Chacha, ambaye zamani alikuwa mchawi aliacha uchawi na kuokoka. Lakini sasa alikuwa akiishi peke yake, mbali na watu. "Mzee," Neema alisema, machozi yakimtiririka. "Nataka kumtoa kaka yangu kutoka kwenye nguvu za mchungaji Jotham. Nimeona ndoto za ajabu. Kila usiku ninaona Baraka amefungwa minyororo ya giza.
na nyuma yake kuna kivuli kikubwa chenye macho mekundu. Mzee Chacha alitulia kwa muda, kisha akasema kwa sauti nzito, "Hizo ndoto sio za kawaida, mwanangu. Jotham sio mchungaji wa kawaida. Nilishawahi kuona aina ya uchawi anaotumia ni wa agano la damu. Ili kuvunja, ni lazima mtu mwenye imani ya kweli afanye ibada ya kutakasa kwenye kanisa lenyewe wakati wa usiku wa giza kabisa." Neema alikubali. Usiku uliofuata, alichukua maji ya baraka, chumvi na mshumaa mmoja mweupe. Alipofika kanisani, kulikuwa kimya sana. Milango ilikuwa imefungwa, lakini kwa mshangao, ilifunguka yenyewe alipokaribia. Ndani, giza lilikuwa nzito. Harufu ya damu na moshi wa mishumaa ulikuwa hewani. Alipowasha mshumaa wake, aliona kitu kilichomfanya apige kelele kwa hofu. Sakafuni palikuwa na alama kubwa ya duara imechorwa kwa damu kavu. Kwenye katikati ya duara kulikuwa na kitu kama sanamu yenye pembe mbili, ikionekana kana kwamba inatazama moja kwa moja ndani ya nafsi yake. "Mwanangu," sauti nzito ikasikika nyuma yake. Mchungaji Jotham alitokea gizani, macho yake yaking'aa. "Umekuja kumkomboa kaka yako. Samahani, sasa yeye si wa familia yako tena. Yeye ni wa agano langu." Neema alishika mshumaa kwa nguvu, akimwaga maji ya baraka sakafuni na kuanza kusoma Zaburi kwa sauti ya juu. Giza likaanza kutikisika na sanamu katikati ya duara ikaanza kupasuka. Ndipo sauti ya Baraka ikasikika, ikilia kwa uchungu, "Dada, usiache. Nipo hapa ndani." Mchungaji Jotham akapiga kelele ya hasira. Ghafla, giza likamfunika kama moshi na mikono ya kivuli ikatoka, ikielekea kumzima mshumaa wa Neema. Lakini kabla giza halijamfikia, Mzee Chacha aliingia, akiwa ameshika fimbo ya mti wa mkaratusi. Alipiga sakafu kwa nguvu na duara la damu likavunjika. Kelele ya kutisha ikasikika, kanisa likaanza kutikisika kama tetemeko la ardhi. Giza likapotea ghafla na Baraka akaanguka sakafuni akikohoa. Macho yake yalirudi kawaida na alilia huku akimkumbatia dada yake. Lakini mchungaji Jotham hakupotea, alisimama pale akitabasamu. "Hii haijaisha," alisema kwa sauti ya kutisha. "Mmekata agano, lakini mmechochea hasira ya yule niliyemtumikia. Nitawafuata na nitawamaliza." Mara moja alitoweka kwa moshi mzito. Neema na Mzee Chacha walijua kuwa hii ilikuwa ni mwanzo tu wa vita kubwa kati ya nuru na giza. Baada ya tukio lile la usiku, kijiji cha Nyarugusu hakikuwa kama zamani. Wengi waligundua kuwa miujiza ya Jotham ilikuwa na bei kubwa, roho zao.
Did you hear that sound?
What was that?
It came from the shadows.
Lakini badala ya kukimbia, wengi waliogopa kumgeuka. Waliona nguvu zake na waliamini hakuna anayeweza kumshinda. Neema, Baraka na Mzee Chacha walihama kijijini na kujificha kwa muda. Lakini usiku mmoja, Baraka alianza tena kusumbuliwa na ndoto mbaya, ndoto za damu, za moto na za sauti ya Jotham ikimuita, "Njoo, njoo kwangu, Baraka. Agano halijakamilika." Mzee Chacha alijua kwamba hii ilikuwa ni ishara. Jotham alikuwa karibu kufanya kafara kubwa ili kurudisha nguvu zake. Ikiwa asingezuiwa, roho za watu wengi zingetekwa milele. Waliandaa ibada ya mwisho ya kutakasa. Walikusanya watu wachache waaminifu waliokuwa na imani ya kweli, akina mama wa maombi, vijana wa kanisa wa zamani waliokuwa wameona giza, na hata mchungaji mzee kutoka kijiji cha jirani. Kila mmoja alishika mshumaa na chumvi, wakiwa wameapa kupigana hadi mwisho. Usiku ulipowadia, walirudi kwenye kanisa la Jotham. Milango ilikuwa imefungwa kwa minyororo, lakini minyororo ilijipiga yenyewe na kufunguka walipoanza kuomba. Wakaingia ndani. Kanisa lilikuwa limejaa moshi mzito na sauti za ajabu zilizosikika kana kwamba kutoka shimoni la kuzimu.